Kama mzee Shua Boy alikuwa anacheza Barcelona au ushasahau? Alimweka Kantara nje ni nani? Kama sio Shua Boy. Fei Toto anaenda Man City. Mbona bado ashakuja hiyo nani asiyejua katika msimu huu? Sisi tushajaanza kusogea kwa beba Fei Toto. Ndio yule Shua Boy, yule master, Pasti, Alcantara, Xavi, ndio yule ambao nyie mnamweka nje. Ndio yule ambao amepiga pasi trilioni 10,000 peke yake mara ya kwanza leo.
Naam, lakini
Pasi trilioni 10,000. Ni nani atanizuia?
Mayele ilionekana kama amewekwa mfukoni hivi na Agrey Morris. Pengine mashabiki wa Yanga mlikuwa kwenye hali gani mara baada ya kuona Mayele anacheza kama amekosa matumaini siku ya leo na anaweza katoka kapa?
No, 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 no. No, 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 no. Usimwite Mayele. Anaitwa Fiston Kayala Mayele Sniper Mzoa Makombola Mr Putin. Yule ndo jina lake yule. Yule amwona hakuna beki wa nchi hiyo kumweka, yani kumzuia. Hakuna. Maguire kamshinda yule Sembusa huyu Sembusa Gremosi. Maguire mwenyewe kashinda yule Mzebaya.
Leo hili kama kaliokota hili.
Soko yuko. We goli lile alipiga na biashara. Leo lakini kapiga anti-acrobatic. Ile imeenda hewani karibia mita 10,000 ikapigwa hivi pa, ndo lile. Goli la msimu ndo lile.
Amebakia nani kwenye listi yenu? Nani anaenda kutetemeshwa?
Nono tutaenda kutemesha. Msimu huu tumesema tarehe 30 Engineer S GSM nawaambia toeni matisheti ya ubingwa. Andika hapa, andika Yanga bingwa mara 28. Tarehe 30 ndio kabidhiwa kombe.
Ina maana mnaenda kukabidhiwa kombe kwenye dabi pamoja na mtani?
Blaza, nakwambia hivi, mgambo wa nchi nazungumza na nyie. Askari wa nchi nazungumza na nyie. Waje wapelekeni kule Bunju, waje uwanja Taifa. Wasipokuja tunawafuata kule kwa tukabidhi kombe. TFF tuache kutupotezea muda. Tarehe 30
Nafanya mboga ya sikukuu tarehe 30 kabla sikukuu hapa katika tarehe 30 wasema tarehe 30.
Hii inamaanisha kwamba sasa hivi Simba ni wabishi tu pamoja na TFF yao, kwa sababu imeshaonyesha kabisa kwamba mwali mpya ambaye anatarajiwa kutawaza kuwa champion wa nchi hii ni Yanga, kwa sababu tulisema bado pointi 6, wakasema kwamba Azamu anakuja anatuzuia. Sasa haya tushamgaragaza huyu Azamu, bado nani? Kwa sababu nikiangalia Simba na Azamu, yani hii mechi ya leo nilikuwa nakuja kucheza na EF, sema utofauti ni kwamba hii Azamu ni EF iliyochangamka kwa hata tarehe 30 na kwenda kucheza na EF, utofauti ni kwamba ni EF iliyochangamka. Simba nakwenda namgaragaza mapema tu, kwa sababu siku ya leo nilikuwa nacheza na timu mbili, Simba umomo na Mungu umomo, Azamu umomo tatu. Kwa hiyo nimewagaragaza, yani kisheria itakuwa nipewe pointi 9 mimi, lakini kwa sababu kanuni na katiba ya sheria ya mchezo inasema nitakuwa mtu akishinda apewe goli alizopewa alizoshinda pamoja na pointi 3. Kwa hiyo tunachukua pointi 3, kwa na sisi tunasema tunagonga hodi TFF kwamba muwe wastaarabu kidogo. Watu wanavyogonga namna hivyo, wanataka tuendelee kuwapa maumivu watoto wa watu, watugee kombe letu, kwa sababu haiwezekani Azamu ananifunga mimi kigoli cha mapema mapema, yani mimi nipo polini alafu nagonga mzinga wa nyuki. Unategemea nini wewe Azamu? Nimemgaragaza Azamu, nimekwambia na ndani humo, alafu uzuri wake kwamba kitoka hapa naingia ndani analala. Kwa hiyo naomba wana Simba wachukue ustaarabu, tutugee kombe letu. Walipeleka pale TFF, TFF tugee sisi kombe kwamba machampion tumekubali yaishe. Kama hataki ngoja nimning'inize tena tarehe 30.
Naam, Utopolo Mayele ametetemesha karibia kila timu ndani ya msimu huu. Pengine ni timu gani ambayo imesalia kwenye listi ya mnaoenda kucheza nao?
Mimi nimesema Mayele, kama nimesema kwamba mwaka huu bingwa Yanga, mchezaji bora Yanga, mfungaji bora Mayele, kiatu cha kwake, kwa sababu ukiangalia kule kwao sasa hivi, yani mtu mwenye magoli mengi magoli 5, lakini Mayele unaona anazidi kusonga mbele, ana magoli kama vumbi, kama kifuru fumbi. Sasa wakutuzuia kumzuia Mayele nani? Kumbuka na magoli na ng'ombe wawili. Kwa watu Mayele kiatu chake, ubingwa sisi wa kwetu. Mayele katetema kwenye viwanda vya Bakhresa. Vimepata nyufa vyote kama unavyojua. Kaenda katetema kwenye viwanda vya Bakhresa vyote.
Tarehe 30 unaenda kumuona akifanya vitu vyake na wafanya bora siku zote.
Nani huyo Simba?
Mayele.
Mayele. Mimi nimekwambia Mayele kwanza, kuna mwanachama mmoja Simba tu anaitwa Mzee nani yule, katangaza kabisa anasema Mayele akiweza kutetemesha juisi za Mohamed anamwandalia mbuzi 6, na sisi tunasema tunachukua ng'ombe walishaweka pale. Sasa hivi wale mbuzi wale, unajua siku zote tunaposwaga ng'ombe, mbuzi anatangulia mbele, ng'ombe anafuata nyuma. Sasa ili iwe nzuri zaidi, sisi tunataka hao mbuzi tarehe 30 watuletee uwanja wa Taifa, tunakwenda kuchukua wale mbuzi mapema tu. Unaona bana, pointi zetu na mbuzi tunabeba. Kombe letu la TFF tarehe 30 wapakia lile kombe walete na noa pale uwanja wa Taifa, Yanga bingwa. Kwani mnakuwa wabishi? Kubalini yaishe, Yanga bingwa.